Sasa biashara ya kina Nyundo na wenzake namna ambavyo ilikuwa inaendelea kuhusiana na taarifa ama kesi ambayo ilikuwa inahusisha Nyundo na wenzake kuweza kumbaka na kumlawiti mmoja kati ya binti wa kule Yombo ambaye anafahamika kama binti wa Yombo. Sasa jana, siku ya jana, mahakama iliweza kutoa hukumu ya kesi hiyo na kuweza kuamuru wafungwe jela maisha, licha ya idadi ya walio wengi kuonyesha kwamba wanahitaji kuweza kujua afande ambaye aliwatuma yeye yuko wapi na nini ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia huyo afande. Sasa hii imeonyesha kwamba kila mmoja anatamani kuweza kuona wote ambao walikuwa wamehusika kupitia kwenye kesi hiyo wanaweza kufunguliwa mashtaka na baadaye kufungwa maisha jela. Ikiwa maaskofu, waziri na kadhalika wamekuwa wakitoa maoni yao ni kwa namna gani aweze kupatikana huyu afande ambaye alifanya tukio kama hili. Nikumbuke wakati siku ambapo lilikuwa limeibuka kwa nguvu sana ni pale ambapo kamanda wa mkoa kule Dodoma Teopista Mari alipozungumzia kuhusiana na hawa watu ambao wamemfanyia yule binti, kwamba binti huyu ambaye anaitwa binti wa Yombo alikuwa ni mtu ambaye anajiuza, lakini wale ambao walikuwa wamemfanyia vile ni watu wa vuta bangi na walevi. Kwa hiyo hii pia ikawa imeibua upya tukio hili na sakata namna ambavyo kila mmoja amekuwa akilitupilia kwa ukaribu zaidi, na mpaka ambapo wakina Nyundo wameweza kufungwa maisha jela, wengine wakiwa bado hawaamini kama kweli wameweza kufungwa maisha jela, lakini wengine wakisema kwamba miaka 5 watakuwa tayari wameshaweza kuachiwa. Sasa hii inaonyesha kwamba idadi ya walio wengi wamekuwa hawana imani na kifungo cha kina Nyundo cha maisha jela kuhusiana na namna ambavyo kesi yao imekuwa ikiendeshwa kisirisiri. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, wakili Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa TLS ameweza kuandika kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Yeye amesema hivi: hukumu ya Dodoma dhidi ya wabakaji ni salamu tosha kwa viumbe wasio na utu, kwamba uhalifu haulipi. Nimefarijika sana kwa hukumu hii na kwa usikilizwaji wa kesi kwa wakati. Wakati mwingine mahakama isizuie wadau muhimu kuhusika katika usikilizwaji wa kesi za mazingira haya. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameandika wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa huku kumekuwa na majibizano kati ya mtu ambaye ana comment lakini pia na wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na hiki ambacho amekiandika. Mtu wa kwanza sema asante sana rais wetu wa Tanganyika, ila nina wasi mdogo sana, nina swali pia. Vipi aliyowatuma yeye mbona hashughulikiwi? Mwabukusi akamwambia kwamba changamoto wewe na mimi au mahakama hatukuwepo. Sasa kujua aliyewatuma bila wao kumtaja wakati wa ushahidi wao ni kujaribu kuchoma kichaka kwa maji ya moto. Mwingine anasema kwamba mkuu, kwa sasa ambao hatuko kwenye kanda ya sheria, je, watakapokata rufaa kuna uwezekano wao kuhepa hukumu ya leo kisheria isiyo kisiasa au njia nyingine na wasirisha mkuu? Boniface akasema ngoja tuone, tuisome na tuichambue. Mwingine anasema ni maana yako juu ya maelezo ya wakili wa watuhumiwa Bwana Godfrey baada ya hukumu. Mwabukusi akamwambia kwamba tunaweza kuzungumzia hukumu tukipata, lakini kinyume cha maadili kwangu kuanza kuchambua maoni ya wakili mwenzangu hadharani. Mwingine anasema kwamba ungepata kazi ya kuwatetea ungewatetea, swali la kizushi wakili. Mwingine anasema yule former RC Simiyu alilawiti kwenye gari, yupo raiani anatamba. Mwingine anasema hukumu hii ni ishara chanya kwamba jamii yetu inakwenda katika mwelekeo sahihi. Tunapaswa kuendelea kupigania haki na usawa kwa wote, hasa kwa wale walio dhaifu zaidi katika jamii yetu. Mwingine anasema Mr. President, hii iko kimkakati kama ya wale wauaji akina Sabaya wakaja kutolewa kwa teknolojia issues, techno issues. Usiwaamini kabisa hawa majiwaja CCM. Hawa wa mahakimu na majaji watatenda haki mpaka pale wapigwe viboko na Mungu, ndipo watatuelewa kwamba haki ni kwa Mungu tu. Mwingine anasema kwamba ni muda sasa Tanzania iwe na sheria yenye uwezo wa hukumu kila raia wa ardhi ya taifa hili. Sheria isiwe juu ya watu fulani. Mwingine anasema ni sawa kaka, ila afande naye asiachwe mtaani bila kabla hatuja Pongeza sana, tuone hukumu na namna sheria inavyofanya kazi yake, au wamefanya tu hivyo kisha wakadondokea mbele ya rufaa. Mwingine sema namshukuru Mungu sana kwa ile hukumu hapo, mahakama imetenda haki kwa watuhumiwa. Hofu yangu isije kuwa ni usanii, baadaye unaambiwa jamaa wako mtaani. Mwingine sema my president, naomba kuuliza wale wote waliofanya ukatili kwa binti wa Yombo wamehukumiwa kifungo cha maisha. Je, yule afande ambaye mpaka sasa hakuna linaloendelea juu yake au naye ameshakatwa na hatia? Mwingine sema kesi kama hii ya wananchi wa kawaida ingechukuliwa hata miaka 2 mpaka 3. Sasa kumbe kesi inaweza kuchukuliwa muda mfupi na haki ikapatikana. Hebu angalia kesi sawa na hiyo ya RC wa Simiyu isiyoeleweka kule Mwanza. Danadana kwa kwenda mbele, kumbe ingeweza kuisha ndani ya mwezi mmoja. Mwingine anasema tunaomba hukumu ichapishwe humu na dada tupate location yake tufanye jambo kama inawezekana. Mwingine anasema sema Mwabukusi ni mtu na nusu, napenda misimamo yako kweli kweli. Mwingine anasema tunataka na afande aliyetajwa naye apate haki yake. Mwingine anasema nimpe hongera huyu jana, hakika afanya kazi nzuri sana kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mwingine anasema rais wa TLS, mimi ningependa uwepo waangalizi hao watuhumiwa huko magereza na wajibishwe kutokana na kifungo chao, sio waajibishwe magerezani, kisha baada ya miaka 2 tuwaone Uvinza kijijini huko tena. Mwingine anasema safi sana na Firauni kama hao lazima wapewe adhabu kali, ila waonyeshwe namna ambavyo hawakupaswa kuweza kufanya. Mwingine anasema mkuu, tunataka na yule afande aliyewatuma naye akamatwe. Mwingine anasema ila kwa nini afande aliyewatuma hakutiwa hatiani? Mwingine anasema kwamba kwa mujibu wa askari ni kuwapa sifa nje na ushujaa Boniface Jacob na Martin, wasingependa hilo. Wakati mnaipongeza mahakama kwa kutenda haki, pia pongeza kubwa kwa Boniface Jacob na Martin kwa kupaza sauti bila woga na pasi na kuchoka, huko pia tukiomba kujua hatima ya afande. Mwingine anasema mawazo ya wenye haki ni adili, bali mashauri ya mtu mwovu ni habari. Mwingine anasema umeongea na kufafanua vizuri rais wa TLS, Mungu akupe nafasi ya kuonyesha namna ambavyo umekuwa ukitenda kila siku. Kwa hiyo hayo yamekuwa ni moja kati ya maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana hizi taarifa za wale waliotumwa na afande kuweza kufungwa maisha jela, na kila mmoja akiendelea kuipongeza mahakama kwa uamuzi mzuri ambao umeweza kufanyika. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.